Labda nirudi hivi kwamba ni lazima utambue kwamba kila baba ana Mungu wake. Kila baba ana Mungu wake. Na huyo Mungu wa baba ndiye chanzo cha maisha aliyonayo baba. Haleluya. Mungu wa baba ndiye chanzo cha maisha aliyonayo baba. Kimsingi inawezekana wewe kama mtoto hauna Mungu. Hauna Mungu. Mwa vitu vinavyolisiwa. Kuna mtu amenisikia? Unielewe, nitafundisha. Kama ulivyosikia watu wanalisi. Tukirudi katika mwili kwamba mtu anaweza kalisi shamba hili analolilima huyu dada amelipata wapi? Anasema shamba hili ni ulisi kwa baba yangu, lilikuwa mali yake baba yangu, mimi nikalisishwa. Sikulinunua kwa pesa mkononi, ila nikalisi shamba. Kwa hiyo kuna mali za ulisi. Ili jambo sio geni, si ndio? Mali yake akalitumia hilo shamba kwa ajili ya kulitumia kwenye uzalishaji anaoutaka. Hata Mungu ni miongoni mwa mali. Labda sasa hivi nimrudishe Mungu ni mali. Mungu tumfanye kama nini? Kama mali. Mali ni nini? Mali ni kitu cha thamani. Tukisema tutafsiri mali, maana yake ni kitu cha thamani, kitu cha maana, kitu cha faida, kitu kilicho muhimu, kinachoweza kikamsaidia mtu. Kwa hiyo katika mali zote duniani na mbinguni, mali ya thamani kuliko mali zote ni Mungu. Sasa huyo Mungu ana wenye nao. Si kila mtu ana Mungu. Ndio maana inawezekana ulikuwa na shida mle mrefu, haukuweza kupona shida zako. Kila mtu anamtaka Mungu, lakini si kila mtu ana Mungu. Na ndio maana Mungu anapokuona unamtaka yeye, yaani wewe una kiu na Mungu, namhitaji Mungu anisaidie, aniponye katika mambo mengi mbalimbali. Mungu siye naye awe wako uwe naye, lazima uingie kwenye uzao wa kimungu. Na ndio maana tusijisifu tu, lakini ukweli baba wa kiroho ni wa muhimu mno. Ni wa muhimu mno. Watu wakitambua umuhimu wa baba wa kiroho, hawatahitaji baba wa kiroho awaombee. Watahitaji tu kupokea vitu kutoka kwa baba wa kiroho. Unajua, usiamini sana tu kule kuombewa, no.